Kuuliza nywele kwenye kichwa cha mtu.
Chana VIP.
Wewe katika akili yako na uelewa wako na mtazamo wako unaweza kumtofautisha Simba na Simba Day? Kisugu na Simba Day? Unaweza kumtofautisha Kisugu na Simba Day? Unaweza kumtofautisha? Ila niwaambie tu wana Simba, ubaya ubaya. Jana inapigwa dua, watu wanamaliza dua, jioni watu wanatoa jezi rangi nyeupe.
Dua imefanya kazi.
Huo ndio ubaya ubaya. Na niwaambie wana Simba mliokuwepo hapa, sikilizeni vizuri haya maneno kwa makini, yafanyeni kazi. Ukiona nazi nikivunja fulani anakupa goli 100, nenda kavunje nazi. Ukiona Simba ishinde nikaena sindano 7, kana sindano 7. Hawa wachawi.
Kuzidi nyinyi. Wewe ndo unaambia wenzako sasa hapo wana sindano.
Ili ukitaka ushahidi twende kwenye bodi ya ligi. Wamepigwa faini mara nyingi. Bingwa Afrika nzima aliopigwa mara nyingi faini ni Dar es Salaam Africa, sababu ya kupita mlango tofauti. Kwa hiyo mwaka huu tunachofanya, wakipita nyuma nasi tunapita wapi? Nyuma. Wakiruka ukuta nasi tunaruka ukuta.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya. Wakiroga na sisi tunaloga. Wakichinja mbuzi sisi tunachinja kondoo.
Kisugu, wewe ni mmoja ya mashabiki ambao watu wengi wanakusikiliza na hii kauli yako inaenda mjini. Kwa hiyo na mwenzako kama kiroga.
Narudia tena, wakiroga na sisi tunaloga. Wakichinja na sisi tunachinja. Ubaya ubaya.
Kwa hiyo
We mama, mashaka yako nini? Kwa unaloga? Mbona unataka kuwatoa hawa katika timing wasiloge? Wao kama wanaloga sisi kwani tusiloge? Hawa wanakuja kutuambia Simba na wachezaji wazee, si ndio? Klabu gani iliongoza mwaka huu kusajili wachezaji wengi kutoka Simba?
Wao.
Umechezaji umechukuaje vipi wachezaji ambao uwezo wao nini? Mdogo. Kwa nini? Waandishi msitutoe kwenye reli, hatutoki. Wakiloga, wakichinja, wakilala, tunalala nao.
Msimu huu mmeudhamiria ubingwa kweli kweli.
Na ndio maana msemaji wetu anatembea ubaya. Unajua jana nimekaa sehemu nilikuwa naangalia tamasha la Kiswahili lile. Nikamwona rais niliyempenda sana ambaye ameshapita, Mzee Mrisho Jakaya Kikwete. Kumbe bwana kazi ya Ahmed Ally Kikwete anaijua.
Hamkabidhi tuzo.
Kabla kumkabidhi tunzo nasoma ile risala ile. Anasema anamsikia msemaji Ahmed Ally yupo hapa. Akaambia nipo mzee, nyanyuka, akanyanyuka. Wewe ndio semaji la CAF? Akaambia ndio mimi.
Basi umefurahi mwenyewe.
Sana kosa kufly. Wewe lia. Wewe lia. Hey.
Umechukia?
Unakuwa ngojeni nikwambieni kitu kimoja. Nazi. Ndani ya nazi inapatikana dafu. Ndani ya nazi inapatikana koroma. Ndani ya nazi inapatikana kurukuru. Na ndani ya waandishi wa habari wanapatikana Simba, wanapatikana Yanga. Jamani, kweli sio kweli? Ubaya, ubaya, wakiroga.
Kisugu, kuelekea katika hilo tamasha likipita, mnaelekea katika Simba na Yanga. Mashabiki wamehamasika na kila kitu kipo sawa. Tutarajie nini katika hiyo siku?
Tarajia mchezo mzuri. Tarajia mechi nafikiri itakuwa ngumu. Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa. Tukiachilia tarehe 3, tarehe 8 tunakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mnamsikiliza.
Taurati, Injili, Zaburi, Qurani imetoa amri, atakayeua kwa upanga. Tukutane tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin William.
Tumalize na ile Kisugu, tumalize na ile. Kwa jezi yao kuna ile 5 wameiweka pale.
Wameweka wao. Kuna jezi ushaiona ina namba zaidi ya namba mchezaji mgongoni? Kuna jezi ushawahi kuiona duniani zaidi ya namba mgongoni?
Ndio tumeona kwao.
Naam?
Ndio tumeona kwao.
Ndio kwanza muona?
Kwao.
Kwa hiyo ushamba ni neno, ushamba ni vitendo.
Kwa Yanga ni washamba.
Unasema wewe lakini.
Mimi nimekuuliza Kisugu.
Ubaya, ubaya, ubaya. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Kiukweli lazima nikiri ndani ya moyo wangu mnafanya kazi nzuri. Hapa ambapo Simba tunajidai, nanyi mna mchango wenu mkubwa. Leo Jumapili mmeacha kupumzika na familia zenu, mmesema hapana, tutakwenda kuungana na Simba, tutakwenda kuungana na kwa support Simba ili kuhakikisha kwamba jambo la Simba linakwenda vizuri, linakwenda sawa sawa. Mnafanya kazi kubwa, niseme ukweli, mnafanya kazi nzuri. Kikubwa nichukue nafasi hii nimwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa na afya njema. Moja, niwahusie Wanahabari ni jambo kubwa, wanahabari ni taaluma. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Mkiona jezi nyekundu semeni ya Simba, mkiona jezi na nyeusi na nyeupe semeni ya nani? Ya Simba. Linakuja kutoa ushahidi. Simba tuna miaka mitatu hatujachukua ubingwa, lakini mwaka huu kwenye takwimu ndio timu iliyoingiza pesa nyingi katika viingilio kuliko timu nyingine yoyote. Maana yake kwa umeingiza pesa nyingi katika viingilio, maana yake utakuwa umeingiza mashabiki wengi.
We
Sisi kwa unapozungumza na watu wa Simba unawazungumza na mashabiki bora katika bara la Afrika, na ubora wetu tunakwenda kuonyesha Simba Day.
nyinyi hao. Na ujanja.
Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 1 ticket full house.
Ushakata ya kwako Kisugu?
Mie yeye nakwenda kuuliza rafiki yangu wewe nywele kwenye kichwa cha mtu?
Eh.
Eh? Kwenda kuuliza nywele kwenye kichwa cha mtu?
Eh.
Wewe katika akili yako na uelewa wako na mtazamo wako unaweza kumtofautisha Simba na Simba Day? Kisugu na Simba Day?
Okay.
Unaweza kumtofautisha Kisugu na Simba Day? Unaweza kumtofautisha? Ila niwaambie tu wana Simba, ubaya ubaya. Jana inapigwa dua, watu wanamaliza dua, jioni watu wanatoa jezi rangi nyeupe.
Ehe. Dua ifanya kazi.
Huo ndio ubaya ubaya. Na niwaambie wana Simba mliokuwepo hapa, sikilizeni vizuri haya maneno kwa makini, yafanyeni kazi. Ukiona nazi nikivunja fulani anakufa goli 100, nenda kavunje nazi.
Eh?
Ukiona Simba ishinde nikae na sindano 7, kana sindano 7. Hawa wachawi.
Kuzidi nyinyi. Wewe ndio unaambia wenzako sasa hapo wakae na sindano.
Ili ukitaka ushahidi twende kwenye bodi ya ligi. Wamepigwa faini mara nyingi. Bingwa Afrika nzima aliopigwa mara nyingi faini ni Dar es Salaam Africans, sababu ya kupita mlango tofauti. Kwa hiyo mwaka huu tunachofanya, wakipita nyuma nasi tunapita wapi? Nyuma. Wakiruka ukuta nasi tunaruka ukuta. Ubaya ubaya. Wakiroga nasi tunaroga.
Eh?
Wakichinja mbuzi sisi tunachinja kondoo.
Kisugu, wewe ni mmoja ya mashabiki ambao watu wengi wanakusikiliza na hii kauli yako nenda mjini. Kwa hiyo naambia wenzako kama kidogo.
Narudia tena, wakiroga na sisi tunaroga, wakichinja na sisi tunachinja.
Eh?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Wewe mama, mashaka yako nini? Kwa unaloga? Mbona unataka kuwatoa wao katika timing wasiroge? Wao kama wanaloga sisi kwani tusiroge? Hao wanakuja kutuambia Simba na wachezaji wazee, si ndio? Klabu gani iliongoza mwaka huu kusajili wachezaji wengi kutoka Simba?
Yanga Afrika.
Umechezaji umechukuaje vipi wachezaji ambao uwezo wao nini? Mdogo.
Vilema amechukua
Kwa nini? Waandishi msitutoe kwenye reli, hatutoki. Wakiroga, wakichinja, tunachinja. Wakilala tunalala nao.
Msimu huu umeuzamilia ubingwa kweli kweli.
Na ndio maana msemaji wetu anatembea ubaya. Unajua jana nimekaa sehemu nilikuwa naangalia tamasha la Kiswahili lile. Nikamwona rais niliyempenda sana ambaye ameshapita, Mzee Mrisho Jakaya Kikwete. Kumbe bwana kazi ya Ahmed Ally Kikwete anaijua.
Kamkabidhi tuzo.
Kabla kumkabidhi tunzo, nasoma ile risala ile. Anasema anamsikia msemaji Ahmed Ally yupo hapa. Akaambia nipo mzee, nyanyuka. Akanyanyuka. Wewe ndio msemaji la CAF? Akaambia ndio mimi.
Basi umefurahi mwenyewe jana.
Sana kosa kufurahi. Welia. Welia. Hey. Unakuwa ngojeni nikwambie kitu kimoja. Nazi. Ndani ya nazi inapatikana dafu. Ndani ya nazi inapatikana koroma. Ndani ya nazi inapatikana kurukuru. Na ndani ya waandishi wa habari wanapatikana Simba, wanapatikana Yanga. Jamani, kweli sio kweli? Ubaya, ubaya, wakiroga tunaroga.
Kisugu, kuelekea katika hilo tamasha likipita, mnaingia katika Simba na Yanga. Mashabiki wamehamasika na kila kitu kipo sawa. Tutarajie nini katika hiyo siku ya
Tarajia mchezo mzuri. Tarajia mechi nafikiri itakuwa ngumu. Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa. Tukiachilia tarehe 3, tarehe 8 tunakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mna mkanda mai wenu.
Taurati, Injili, Zaburi, Qurani imetoa amri, atakayeua kwa upanga. Tukutane tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin William.
Tumalize na ile Kisugu, tumalize na ile. Kwa jezi yao kuna ile 5 wameiweka pale.
Wameweka wao.
Ehe.
Kuna jezi ushaiona ina namba zaidi ya namba mchezaji mgongoni?
Eh?
Kuna jezi ushawahi kuiona duniani zaidi ya namba mgongoni?
Ndio tumeona kwao.
Naam?
Ndio tumeona kwao.
Ndio kwa umeona?
Kwao.
Kwa hiyo ushamba ni neno, ushamba ni vitendo.
Kwa Yanga ni washamba.
Unasema wewe lakini.
Ah.